Bismillahir Rahmanir Rahim. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, thank you, thank you, thank you. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, mawaziri, Waziri Joho, Waziri Mvurya, waziri ndugu yangu wa maji, ma PSS wale wote wako hapa, na wakaribisha rasmi Bura constituency. Your Excellency, mimi nataka kukushukuru sana. Hii ndo mara ya tatu umekuja Bura constituency. Umekuja hapa Nanigi Korakora, ukaenda Bangale na leo uko hapa Nanigi kwa mara ya tatu chini ya miaka 2 na nusu. Hiyo si ni heshima kwetu watu wa Bura? Your Excellency, ulipofika Bangal umeizindua soko na hiyo soko iko karibu kuisha, na nakushukuru kwa hilo. Ya pili, Your Excellency, siku hiyo umetoa amri ya kwamba wakulima wetu mambo ya utozaji ya maji isiende ikaongezwa, na hiyo amri imetumika na imechukuliwa, na nashukuru ofisi yako na nashukuru watu wa NIA. Your Excellency, leo pia umefika hapa na tukaongea pamoja, na yale ambayo tumekuambia yote umesema ya kwamba serikali itaweza kutimiza. Kwa hivyo tunakushukuru sana, Your Excellency. Ile ya mwisho ambayo imebaki, Your Excellency, ni ile deni ya hawa wakulima. Hawa wakulima kuna deni wanadaiwa na AFC na kuna deni ambao wanadaiwa na Equity, na hiyo deni iko takriban milioni 105. Your Excellency, napenda kukushukuru kwa yale umetutendea, lakini kwa sababu hawa wakulima wako wote wako katika CRB na hawawezi pata pesa ya kujisaidia, Your Excellency, serikali iweze kuwasaidia. Your Excellency, Your Excellency, ya pili ni mambo ambayo tumeongea hapo, ambaye najua utaitekeleza, ni mambo ya NCPB, National Cereals and Produce Board. Wanapewa pesa milioni ngapi? Milioni 2 peke yake ili waweze kuchukua yale products za hapa Bura. Your Excellency, it is our humble prayer ya kwamba watu wa NCPB waweze kupewa at least pesa waongezewe ifike milioni 15 ili watu wetu wa wakulima hapa waweze kupata soko tayari hapa. Your Excellency, mimi nataka kumalizia hapo. Nataka kumalizia hapo, na hapa viongozi wengine wako, mimi nataka kushukuru kwa sababu unaelekea kwingine, sitaongezea. Mimi najua ni kijana yako, nitakutafuta tumalize mambo mengine. Asante sana.